Asalamu alaykum warahmatullahi taala wabarakatuh Waislamu. Kwa jina naitwa Shebu Suleiman. Swali liko hivi. Nimesikia kuna hili dhehebu linaitwa Ahmadiyya. Sasa tafsiri ya neno Ahmadiyya bado sijapata tafsiri yake, ina maana gani yani Ahmadiyya? Dini yao wapo kwa hao dhehebu hilo kwamba wanamsujudia Mwenyezi Mungu au wanamsujudia Mtume?
Wewe kweli Makonde bwana. Umesema una maswali mengi, kumbe una mawili tu. Mimi najua una maswali 7 ama 8. Wewe Makonde bwana. Makonde wengi mbili ndio nyingi. Sasa ni kwamba kwanza neno Ahmadiyya ni neno la Kiarabu, linatokana na neno Ahmad, na Ahmad ni miongoni mwa majina ya mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Katika sura ya Qur'ani ameitwa pia kwa jina hilo, na yeye mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema ana Muhammadun wa ana Ahmadun wa ana al-Aqibu wa ana al-Mahi na kadhalika. Anayo majina mengi. Kwa hiyo Ahmad ni miongoni mwa majina ya mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tunajiita Ahmadiyya kwa sababu ya kumfuata mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo neno Ahmadiyya maana yake ni watu wanaomsifu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana ya neno Ahmadiyya. Na hata muasisi wetu anaitwa Ahmad. Lakini huyu sawa na hadithi ya Mtume alibashiriwa kwamba angetwaa jina lake kutoka katika jina la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume wa Allah amesema, wallahi hata idh lam yabqa min ad-dunya ila lailan latawalahu Allahu hatta yaliya rajulun min ahli albaiti fayu'ta ismuhu ismi. Hadithi iko katika kitabu cha Abu Daudi, pia katika kitabu cha Tirmidhi, kwamba hata kama dunia itabakia urefu wa usiku mmoja, Allah ataurefusha usiku ule mpaka amlete mtu miongoni mwa wazao wangu, mtu huyo atachukua jina lake kutoka katika jina langu. Muasisi wa jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya Hadhrat Ahmad, yeye anatokana na ukoo wa Kifatima, yani ni katika uzao wa mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini pia jina lake ni Ahmad ambaye ni jina la mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa anasema Waahmadiyya wanamsujudia Mungu au Mtume? Kwanza ujue ya kwamba Waahmadiyya ni Waislamu. Sasa unatakiwa ujue Waislamu wanamsujudia nani? Allah amesema wala tasjudu li ahadin, wala msimsujudie chochote, wala msisujudie chochote isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hakuna mtume anayesujudiwa, bali sujuda inatakiwa ifanywe kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hakuna ruhusa ya kumsujudia yeyote asiyekuwa Allah, wala chochote kisichokuwa Allah. Kwa hiyo ujue ya kwamba Waahmadiyya tunamsujudia Mwenyezi Mungu, ila tunamfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam sawa na amri ya Mwenyezi Mungu.